Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nahmadullaha subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma inna na'udhu bika min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha minna wa la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana almudhnibuna al'asuna mukhti'un wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun raufun rahimun ghafurun halimun. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. At-targhibu fi an-nafaqa ala zawjati wal iyali. Sahihi, tumelimaliza mlango ambao ulikuwa unazungumzia jambo hili zito, jambo kubwa lenye makosa mazito makubwa, lakini sisi tumeliona la kawaida sana. Na kwa bahati mbaya zaidi tunatumia pesa nyingi kwenye jambo hili la zinaa. Wakati mwingine mtu anafika mahala familia yake inalala njaa, lakini kwenye jambo hili atapeleka vitu vizuri. Kwa kimada kutanoga, lakini kwa mke na watoto utakuta kuna nuka njaa. Hii ni hatari kubwa mno. Wengine wanawatelekeza kabisa, ndo hana habari tena kabisa.
Hana habari, labda Unguja na mke, anahamia moja kwa moja huko upande wa pili. Kuna watu wamekwenda kwa ajili ya maisha, wameacha familia huko, mwisho wa siku wametelekeza moja kwa moja familia, hana habari. Aliyekwenda kwa uvuvi, aliyekwenda kwa biashara yoyote ile, basi anatelekeza familia upande huu, lakini kule hatari kubwa. Mtu kaenda kwa biashara miezi mitatu minne, anarudi hana hata mia. Kama mwanamke atajikaza kidogo, inawezekana nauli akamtumia yeye, akamwambia basi nitumie nauli, nataka kurudi kabisa kabisa. Na mwingine anakwenda kuvua miezi miwili mitatu minne, akirudi hana hata 100. Wengine ndo hawarudi kabisa moja kwa moja. Mtu mmoja alimwambia mkewe, ukiona nishaka miezi mitatu sijakuletea pesa, ujue nishakuacha. Hivyo hivyo kamwambia, na kweli akakaa miezi mitatu akaniletea pesa, kwa ndo kashachika, yupo huko kabisa kabisa. Hii ni hatari ndugu zangu. Kwa hiyo tuache kutumia gharama kwenye mambo ya upuuzi kama haya, makosa yaliyokuwa makubwa kama haya. Tutumie gharama nyingi kwa watoto wetu. Atarghibu fi nafaqa ala zawjati wal iyali, tunaraghibishwa, kupendezeshwa, kuhimizwa katika jambo la kutoa kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya mtu anajenga nyumba shekhe kwa kimada nzima, lakini familia yake na kufa njaa, na wasubutu kumwambia kitu. Na wakati mwingine haya yanachangiwa na wanawake wenyewe, uvivu waliokuwa nao wa kimapenzi. Kwa hiyo mtu akikutana na watu ambao wamechangamka katika maswali hayo, basi atamsahau kweli mkewe. Wajikaze na wao. La yakhruju al-kharij illa fi waraihi man akhrajahu, hakuna anayetoka yoyote yule akatoka isipokuwa huku nyuma yuko aliyemsukuma akatoka. Jana juzi tulikutana na rafiki yangu mmoja hapo, ananunua samaki na mimi nanunua samaki. Akanunua vipono viwili kama hapa, wanawake wawili, vikakatwa katwa vipande, kisha vigawiwa mafungu mawili. Nikamwambia kwa nini huongezi? Akasema hivi vifungu viwili kila mmoja chamtosha na wanawe. Haya wewe je? Kaambia naenda zangu kwa mama ntilie. Hivyo hivyo kaniambia. Zangu kwa mama ntilie 2000 tu inanitosha. Tena unakula huku unapepewa, chakula unaekewa na maneno matamu kabisa. Lakini yuko wao hufanyi chochote, Ngine 2000 na shiba, tena napewa vitu vizuri, mboga ilikuwa na nazi na hivi na hivi na hivi, kasema maneno tena. Nikajiuliza basi hata weye. Sasa uvivu wa wanawake unaweza ukachangia, na sio unaweza, kwa 90% unachangia hivi vitu. Na pia upande wa pili, uvivu wa wanaume. Ukiwa mvivu katika mapenzi, itachangia mke wako akatafute nje yale mapenzi. Kila mmoja anatakiwa achangamke kwa upande wake. Pamoja na yote hayo, hatujapata uchochoro sisi wa kupenya kwamba ndiyo twende tukahamie kwa vimada vitu tupeleke huko na huko tufanye nini, tutelekeze. Si uchochoro. Ukiona huwezi kuishi naye tena, umtaki, mrudishe kwao. Kesi ndogo kabisa. Lakini madhali bado yuko kwenye mikono yako, ni mkeo, lazima usimame katika jambo hili. Mwingine anaacha kupeleka nafaka kwa watoto wake na mkewe kwa sababu ya sigareti, sigara, sigareti. 2000 aliyokuwa nayo anajua hii nusu paketi, basi hakubali kukosa sigara. Yuko tayari watoto wake wakose cha kutoelea chai asubuhi, lakini yeye apate sigara. Baada ya kutoa akapeleka kwa watoto wake, yuko tayari. Watoto wanadhalilika, ukienda wamekaa wanajinamia, hata mtu asikii uchungu, wana njaa, baba yao kanunua sigara. Sawa, ikiwa ndo umeamua kuendelea kuvuta vuta, kama ndo huwezi kuacha, ni nzuri zile, lakini hakikisha pesa ya ziada ndo inatumika kule, huku nyumbani kwanza. Hatutendi haki ile inavyostahiki hasa kwa wake zetu na watoto wetu. Lakini hata kwa nafsi yake pia yuko tayari avute sigara akose cha kutoelea chai yeye mwenyewe. Naye babu yangu mmoja yupo hapa, kaletwa anaumwa, na miongoni mwa maradhi yake ni hiyo sigara. Basi ambiwa ni mwanaye, ngoja nikakuchukulie maandazi uje tuelee chai. Sema mimi sitaki maandazi, nataka sigareti. Chai nitakunywa tupu. Hivi hivi anamwambia. Hana aibu wala haogopi. Yaani nafsi yake aipe chai kavu, lakini avute nini? Sigara. Sigara ambayo kashaambiwa usivute itakuua. Asema sijaliona mie kaburi la mtu wa sigareti hata mmoja. Tumeshindwa kuelewa ni wapi hasa pa kusimama na kupeleka zile nguvu zetu, tumeshindwa kuelewa. Hivyo hivyo anasema, sitaki maandazi, nitakunywa chai kavu mimi. Mimi nataka sigareti. Sasa unafikiri ikiwa huyu nafsi yake anainyima, atakuja kukumbuka mtoto? Hakumbuki mtoto. Mtoto ni damu yako, mtoto ni kipande chako cha mwili. Lazima uumie anapokuwa na shida. Usipoumia kwa mtoto wako anapokuwa na shida, maana yake ni kwamba wewe ni jiwe au zaidi ya jiwe. Hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba katika misiba mikubwa inayoweza kumshitua sana mwanamme ni mtoto na mke. Asema kwa sababu hivi vitu viwili ni sehemu ya kiwiliwili chake. Mkewe mtu ni sehemu yake ya ubavu wa kushoto hapa. Wewe hata mwe hamujuani, siku ukishamuoa tu, huyu ndiye ambaye wewe Ulipunguzwa hapa akaumbwa, mukajuana msijuane, na kila mmoja ataoa huyo huyo ambaye ulipunguzwa ubavu wake. Na mtoto ni hivyo, ni sehemu ya kiwiliwili. Sasa mpaka ukiamini kumweka na njaa kwa sababu ya sigara, ukaamini kumweka na njaa kwa sababu ya kimada mitaani, nake umepitiliza ule ugumu. At-targhib fi nafaqatin ala zawjatin wal iyali, tunahimizwa kutoa kwa ajili ya familia zetu, wake zetu na watoto wetu. Hili ni jukumu lilichukua siku ile, ukaambiwa, watu wote wakashuhudia, tunakuozesha uishi naye kwa wema, tena katika wema umpe chakula, mavazi na kila kitu. Ukaulizwa umekubali? Ukasema naam, naam, nimekubali. Bwana, kama hujakubali unaweza ukaghairi, ukenda zako ukamwacha huyu mwanamke hapa hapa kwao, kama ya mambo huyawezi. Nayataka sana, nayaweza. Ushamchukua, unaona bora sigara, yeye unamnyima chakula, labda au pengine tu kwa sababu amekuudhi unamnyima chakula. Sio sababu kwa sababu amekuudhi usimpe chakula, hiyo sio sababu. Kwa hiyo tunahimizwa katika jambo hili la kutoa kwa ajili ya familia zetu. Ni jambo kubwa sana na lina malipo makubwa sana. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dinarun, pesa, anfaqtahu, uliyoitoa pesa yako hiyo, fi sabilillah, katika njia ya Allah, katika njia ya Allah. Labda umempa mwanafunzi anatafuta ilmu, labda umempa mwalimu kwa ajili ya kukuza elimu, labda uliitoa katika jihadi, watu wanatoka kwenda jihad hawana pesa, ukatoa, umeitoa fi sabilillah. Au umeitoa umejenga msikiti, umeitoa umejenga madrasa, umeitoa fi sabilillah. Dinari hiyo uliyoitoa, hiyo dinari uliyoitoa, jua ya kwamba umefanya kitu kizuri. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, na pesa uliyoitoa kwa ajili ya kumkomboa mtumwa. Uislamu haupendi watumwa. Kwa hiyo akitokea mtumwa, mtu anatakiwa amnunue na amuache huru. Lam yukhlaqu abdan, hakuna mwanadamu ameumbwa mtumwa. Wote wameumbwa na wakazaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zao hurran. Wote wameumbwa wakiwa huru. Usimfanye mwenzio mtumwa ila kwa sababu za msingi. Mmepigana vita mkawateka makafiri, pale mnaweza kuwafanya watumwa. Kwa hiyo ukaitoa kwa ajili ya kukomboa mtumwa, ni jambo kubwa. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na ukatoa pesa nyingine ukampa maskini. Yoyote uliyempa maskini ni jambo zuri. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, na pesa uliyoitoa kwa ajili ya familia yako, mkeo na watoto wako. Hizi zote ni sadaka ulizozitoa, hizi zote ni sadaka. Ipi ina ujira mkubwa zaidi? A'dhamuha ajra, iliyokuwa na ujira mkubwa zaidi, alladhi, ni ile ambayo anfaqtahu ala ahlika, uliitoa kwa familia yako. Hebu angalia ya hili jambo ukubwa wake. Hizi amali zilizotajwa hapa nyuma zote ni kubwa, zote ni kubwa. Fi sabilillah, tunajua umuhimu wake. Kutoa mtumwa huru, tunajua umuhimu wake,
Nipita nalo tena hilo.
tunajua umuhimu wake. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu ataweza kumlipa mzee wake katika maisha yake kwa aliyomfanyia, hata afanye nini. Labda amkute amefanywa mtumwa huyo mzee, yeye amnunue kisha amwache huru kidogo, ndio inawezekana ikawa amepiga hatua kubwa. Hebu angalia hiyo amali, mzee aliyekuzaa, kwamba ikiwa utamkuta kafanywa mtumwa ukamnunua ukamwacha huru, basi angalau unaambiwa kwamba umepiga hatua katika kumlipa. Sasa hiyo amali ni amali kubwa ya kuacha mtumwa huru, tunaelewana eh? Lakini pia kumpa dinari miskini, maskini alishakata tamaa, hana kitu leo, ukamtokea ukampa wewe, tayari umekwenda kumtia mori na kumpa nguvu ya maisha, ananyanyuka. Zote ujira utapatikana mkubwa zaidi pale ulipoitoa pesa yako kwa familia yako. Hapa ndo kuna ujira mkubwa zaidi. Ni mahali pa kuzingatia vizuri, sawa eh? Sharh al-hadith anasema dinarun anfaqtahu fi sabilillah, ay badhaltahu, umeitumia wewe, fi jihadin fi sabilillah, katika jihadi fi sabilillah. Na pakizungumzwa jihad hapo inakusudiwa ni ile ya vita, kuuleta Uislamu juu, lakini pia ni kama ni jambo la kuileta dini juu, labda kielimu, pia ni jihadun fi sabilillah. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, ay badhaltahu fi unuqi raqaba, badhaltahu, umeitumia, fi itqi raqaba, katika jambo la kuacha huru shingo. Imetumika shingo kwa sababu shingo ndio inayofanya kazi sana, sawa eh? Ukiwa na mzigo shingo, au sio? Kilima shingo, sio ukiwa na nini shingo. Kwa hiyo hii shingo ndio inayopata shida, inaachwa huru ifanye kazi zake zenyewe shingo, sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza akasema, je, kushaukata mlima? Kuna mlima huko unataka kukatwa, kushaukata? Kuna sehemu watakiwa ndio ukapite, kuna mlima mkubwa, kushaukata? Kuna njia unataka kwenda kupita, kuna mzigo mzito umewekwa, kushauondoa? Sawa eh? Mzigo wenyewe upi? Watu hawaujui. Akajibu akasema ni kuacha shingo huru, fakku rakaba, kuiacha shingo huru, ikawa huru, isihangaishwe tena, isitumike sana pasi na taratibu zinazotakiwa. Ni jambo kubwa la kuacha mtumwa huru, sawa eh? Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, na dinari ambayo umeitoa kwa maskini, dinari ambayo umeitoa kwa maskini. Maskini, hata huyo mtumwa anaweza kuwa maskini, Lakini na yule ambaye amekosa mahitaji na yeye ni maskini. Maskini ai muhtaj, anayehitaji, yule ambaye anahitaji, huyu ndio maskini. Na kuna tofauti ya maskini na fukara. Baadhi ya watu wakasema kwamba fukara ndiye aliyekuwa hana kitu zaidi kuliko maskini, na wengine wakasema hapana, maskini ndiye aliyekuwa hana kitu zaidi kuliko fukara. Na wewe utaangalia, mie naona maskini kwamba ndio hana kitu zaidi kuliko fukara, sawa eh? Kwa sababu Allah katika hadithi al-Qudusi, unajua ile neno fukara tulitafsiri vile tulivyolizoea mitaani eh? Fukara, fukara kwamba ndio mtu alikuwa hana nyuma hana mbele, ndio tunavyotafsiri eh? Fukara ni mtu aliyekuwa anahitaji tu, ndo fakir. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, ya bna Adam kullukum fuqara, wote nyinyi mnahitaji, wa ana al-ghani, mimi ndo sihitaji. Sawa eh? Kwa sisi wote ni nani? Mafukara, wote sisi mafukara. Sasa fakiri na maskini yupi alokuwa hana kitu zaidi? Sihitaji mjadala eh? Sababu hayo mambo yamo kwenye vitabu, mkienda kwenye vitabu mtayakuta. Sawa eh? Na kila mmoja ameweka sababu zake. Kwa hiyo maskini hana kitu, hana kitu, ukatoa ukampa. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, na dinari ambayo umeitoa kwa watu wako, ai man tauluhum, wale ambao unawasimamia, watu wako wa karibu. Sawa eh? Amesema wabda'u biman taulu, anza kwa watu wako wa karibu, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kutoa sadaka ni jambo kubwa, lakini anza kwa watu wako wa karibu, familia yako, al-iyal, familia kwanza, ishibe familia. Ina faida kubwa familia kuifanyia vizuri, na kuna siku ambazo ukiifanyia vizuri familia, basi nawe Allah atakufanyia vizuri vile vile. Kwa mfano kama Muharram huu, si kama tuliambiana hapa au hatukuambiana eh? Muharram, siku ile ya Ashura, kama familia yako utaifanyia vizuri siku ile, basi Allah anakufanyia vizuri mwaka nzima. Unaelewana? Kama siku ile utapiga pilau, au sio? Piga pilau, makachumbari na majuisi. Si unajua tena watoto hapo wanajimwaga, sio? Wanasema leo naam. Basi na wewe Allah atakufanyia vizuri mwaka nzima. Sio kwa sababu tumeambiwa tufunge tena ndio ukawafungisha tu na wao. Kuwafungisha sawa, lakini hiyo jioni ikifika basi wachanike vizuri. Kama watafunga. Hawakufunga ikifika mchana basi wachane vizuri. Si kaangamizwa adui. Sasa kaangamizwa adui halafu una huzuni wewe. Unampenda au sio? Kaangamizwa adui, adui akiangamizwa basi unafurahi. Firauna la'natullahi alayhi. Hata mitaani humu mwana watu wakifa watu wanapika pilau eh? Kashakufa? Ah, hajafa. Eh bwana kashakufa we, hata si kweli. Eh? Na akihakikisha kashakufa kweli anakwenda kupika pilau. Au sio? Hayo si maisha. Si maisha. Kwa hiyo mtu akiwafanyia vizuri, kama kuna mtu aliwafanyia vizuri watoto wake siku ile, basi Allah naye atamfanyia vizuri mwaka nzima.
Na kama uliwanyongesha nyongesha kidogo kwa bia muhogo kwa kauzu, na utapata shida sana. Jamani, maisha haya yamo kwenye mikono ya Allah, ameshatuelekeza, kilichobakia sisi kufanyia kazi tu basi. Yeye biashara ameshafanya, bado sisi. Kwa hiyo kwa familia yako, sawa eh? A'dhamuha ajra ay jazaa, a'dhamuha ajra, ujira mkubwa zaidi. Hivi vyote vina ujira mkubwa jamani, eh? Lakini kuna mkubwa na mkubwa zaidi. Ai jazaan, malipo makubwa zaidi. Alladhi anfaktahu ala ahlik, ni ile ambayo umeitoa kwa familia yako. Hii ndio ina ujira mkubwa zaidi, familia yako, sawa eh? Ai lianna nafaka, hakika ya ule utoaji, kile ulichokitoa, ala al-ahlin, kuwapa familia yako, wajibun, ni wajibu, ni lazima uwape. Wa hiya ahabun ila Allah, na ni jambo lenye kupendeza sana kwa Allah, kama thabata fil hadithi al-qudusi, kama ilivyothibiti katika hadithi al-qudusi, wama taqarraba ilayya abdin bi shay'in ahabbun ilayya mimma aftaradtu alayhi. Wama taqarraba ilayya abdi, na hatajikurubisha kwangu mja, bi shay'in, kwa kitu ambacho ahabbun ilayya, chapendeza sana kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko vile ambavyo nimemfaradhishia. Kwa hiyo tumewajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akatufaradhishia kwamba lazima tusimame kusimamia familia zetu, tuwape nafakati. Basi ukifanya hivyo, Allah anapenda sana hilo jambo. Allah anapenda sana hilo jambo. Hili ndio jambo ambalo lina ujira mkubwa zaidi. Kama unahitaji jambo lenye ujira mkubwa zaidi ni hilo. Wakati mwingine tunaweza mtu akaona kwamba kuitoa kule kwa familia yake kama ina malipo madogo, bora akaitoe mbali, kwa sababu ahisi familia yangu. Hapana, hiyo ina ujira mkubwa sana. Na annafakati ni kazi za wanaume, ndo kazi zao. Walhadhana ni kazi za wanawake. Hadhana ni kulea, kama tulivyopita kwenye kitabu. Kulea familia ni kazi ya wanawake. Annafaka ni kazi ya wanaume. Akatoke nchi akachukue alete ndani, watu watumie. Na mama na yeye ashughulike ndani kusimama kwa ajili ya kukiweka vizuri kile ambacho kimeletwa. Sawa eh? Ayuha rijal, enyi wanaume, i'lamu, tambueni kwamba afdhal al-infaq, utoaji uliokuwa bora zaidi. Afdhal al-infaq, utoaji uliokuwa bora zaidi. Wa a'dham ajra, na utoaji wenye ujira mkubwa zaidi, huwa ni ule ambao yakunu, unakuwa umetolewa ala iyalin, kwa watu wake mtu wa karibu, hususan iyaluhum sigharu, wale familia yake, watoto wake wadogo. Mtoto ameona carrot, ameona chostiki, ameona kachori, anakuja baba, baba kachori. Ameona wanaume wengi huko barabarani, lakini hakuambia, kaja kwa baba. Sasa huyu kumrudisha Wakati pesa unayo shilingi 100 ni kosa kubwa. Yaani umemdhalilisha katika kiwango cha mwisho. Na kama huna, basi hebu mrudishe urudishaji uliokuwa bora. Mpe kitu ambacho asahau pale pale ile kachori. Anaweza akafanya hivyo akasahau pale pale ile kachori. Akija tu baba, baba kachori, au sio? Hebu mkamate kwanza, mkamate mbebe. Mwambie kachori, umeona wapi kachori? Ile pale. Ah, makachori gani? Makachori mabaya yale. Mabaya makachori yale. Kila yale mara watapika. Kuna kachori nzuri, subiri na kuletea baadaye. Basi hata kama hukumletea, yeye ashasahau tayari. Lakini sasa amekuja baba kachori, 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 kachori ndo nini? Toka hapa usilete wazimu mie. Ah. Yaani umemrudisha sifuri, kuanza kujiuliza huyu ndo babangu kweli? Anapata hiyo maswali. Mdogo pengine ana miaka 3 tu, lakini atapata maswali. Na hii ndio kuwarehemu watoto, kuwahurumia. Ukubali maudhi, si umezaa. Ungekuwa hutaki kuudhiwa, ungekaa peke yako. Akitokea mtoto wa mtu kukuzunguruka tu bekofi, wewe hutaki kerwa ati. Lakini umeenda kuoa ukazaa. Kwa sababu gani? Wataka makero. Na hizi ndio rehma, na Allah ndipo atakapoturehemu. Isifikie mahala watoto wataogopa hata kukuita baba. Baba anaogopa mtoto kukuita. Wakisikia tu mlango unafunguliwa, huyo kila mmoja wapi? Mvunguni. Ukifika vipi, washalala hawa? Hawa walikuwepo sasa hivi hivyo hapa. Kumbe wamekusikia. Unaingia, maana we hutaki mchezo, ndio uonekane kwamba we ndio mbabe, hutaki mchezo, watoto wasinichezee mie. Hizo sio rehma, hizo sio rehma. Mtoto anatakiwa akisikia tu mlango umefunguliwa ajue ufunguaji huo wa mlango ni baba, akuite baba, akukimbilie. Tena anakukimbilia, sio anakukimbilia una hebu mie, unamwacha nyuma huyo, unaingia ndani. Utamtengenezea maswali mengi ya kujiuliza, huyo ni babangu kweli? Hata kama ni mdogo. Tayari unaanza kutengeneza mbegu mbaya itaota katika nafsi yake, na kuone wewe sio baba kweli. Na ukibadilika, hata ukimchapa, zikipita dakika 5 tayari yeye kashasahau kwamba nimepigwa, kwa sababu wewe unamhurumia. Na usipowahurumia hawa, basi jue ya kwamba naye hutahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yurham man la yarham, harehemewi asiye warehemu, harehemewi. Warehemu wadogo, waheshimu wakubwa, Allah atakurehemu na yeye. Tunaelewana eh? Kwa hiyo katika jambo ambalo litasababisha kupata mtu ujira mkubwa ni kule kuwapa watoto wake wale hasa wadogo, wale washakuwa wakubwa wakubwa tena, unatakiwa uwafundishe kwamba kuna kukosa, na kila mtoto anapitia hizi nyakati. Kuna nyakati hizi za kupatapata faida, kila mmoja anapitia, au sio eh? Vile vilivyobaki kwa baba na mama, au sio? Kila mtoto anapitia kuvipata vile. Sasa wakati wake ushaisha tena, asitake kugombana na mwenzie kwa sababu anapewa yeye tu. Hata wewe ulipata, si mnajua hiyo eji, mwaka mmoja na nusu miwili, huyu ndo anayechelewa kulala ndani ya nyumba huyu, mpaka ahakikishe kwamba hakuna chakula kinachoran ndani ya nyumba ndo anakwenda analala yeye. Sasa watu wote watapitia hivyo, vileja vilivyobakia mifukoni, labda kileja kimebakia pale kwenye kahawa, hichi kitie mfukoni. Ukifika wanataka kusachi mifuko, Sio ukiguswa mfukoni tena unarusha ngumi. Hizo sio rehma. Bwana mmoja alikwenda kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakuta masahaba wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wana watoto pale wanacheza nao, wanawakamata vichwa wana. Yule jamaa akamwambia, haya ndio nini sasa hii? Watoto wanakuingieni mwilini, wanakuharibuni nini? Si hatuna mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya sawa, sisi tukufanye nini basi? Si hatuna cha kufanya. Ikiwa Allah amekunyima hizi rehma huna, si hatuna cha kukufanya wewe. Hizi ni rehma. Kikaa na watoto hawa ni rehma. Wakikushika huku, wakikungia huku, ukikamata vichwa vyao, ukibusu vichwa vyao, basi hizi ni rehma. Kuwa na nia safi dhidi yao, basi wallahi itakuwa ile, na siku wewe ukija kuhitaji sasa watajua umuhimu wako. Lakini ikiwa wamekosa mapenzi yako, wamekosa ile haki maalum ya utoto kwako, basi hawa hawawezi kukuthamini, hawawezi kukuthamini. Wewe kunjua tu nafsi yako. Wakati mwingine inawezekana pengine mmezaa ikafikia mahala mkashindwana kuishi tena, mkaachana. Mkiachana, wanawake wana tabia moja mbaya sana ya kufitinisha watoto na baba zao. Wanayo tabia hii. Wala wewe usichafuke moyo, wala usigombane kwa watoto, tulia tu. Fitna yote ile watakayojazwa wale itakufa automatically. Wewe safisha tu nafsi yako dhidi yao. Inawezekana wakikuona njiani wakakukimbia. Wewe waache tu, waache tu, wala usiwafukuze, wala usiende kutukanana na mama yao, wala usifanye chochote. Watulia tu, wala usiwaulize kitu. Ukiona wewe wakukimbia na wewe wakimbie sasa. Mtakuwa mnakimbiana. Sasa wao watajiuliza, mbona hatufukuzi? Mbona hatupigi? Mbona hata hasimami, hata hatuangalii? Watasogea, wataka kujua kile walichoambiwa kule kwa mama yao kweli, unataka kujua. Kile wakisogea wache wasogee tu, kile wakisogea wache wasogee tu. Ile ni damu. Mwisho wa siku watakuja kugundua, kumbe ilikuwa kuna fitna tu hapa. Utakuwa baba yao. Lakini sasa na wewe tena nyinyi kakaeni tunayo mama yenu. Hayo achana nayo, fanya yamepita. Fanya yamepita, wewe achana nayo. Watakutukana, achana nayo, kwa sababu wanakutukana maana wana fitna wamejazwa. Ukija wewe na wewe ukaanza kujibizana nao na kuvurugana nao, wewe unawaharibia maisha yao, na wale ni watoto wako bana, utawaharibia maisha. Waache, waombee dua, ya Rabbi, hawa watoto waongoze, hawajui wafanyalo, hawa wametiwa fitna, hawa wamejazwa hivi. Wallahi Allah atawaleta kabisa kabisa. Hayo yapo yamefanyika kwa vitendo na yametoa matunda. Watu wengi mmekuja, mimi hapa nimewashauri fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mtu anakwenda anafanikiwa. Usigombane, sababu malengo yao wao, mwanamke uende pale usiku saa 8 na kuja kuchukua watoto wangu, kisha asubuhi alfajiri ukawarudishe wanao hao wankunya. Hii ndio anavyotaka yeye hivyo. Sasa akiona hilo hapati, huyu vipi huyu? Wajue kwamba wanapowafanyia hizi fitna wakaharibika upande mmoja, wakakosa kwa baba yao, hata wao hawatawasaidia, hata wao hawatawasaidia. Kama mtu anafanya ile fitna kwamba labda hawa waebezi kwangu mimi waje wanisaidie mimi tu, hata wewe hawatakusaidia, kwa sababu watakuwa si watoto sahihi. Sasa usipambane wewe, Usigombane wewe, achana nao. Kila mkigombana nyinyi mkisukumana, hawa ndo mnawaumiza, mnawamaliza. Ujikaze lakini manake wana maudhi, wanakera. Ujikaze. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hasa hasa wale wadogo, na wakati mwingine wengine ni wadogo, hata kama ni wengine ni wakubwa, lakini mtoto unamkuta ana juhudi labda pengine ya kusoma, au sio? Kweli baba wewe huna kitu, lakini basi 2000 ya kumpa ya nauli basi pia huna. Ikiwa huna maneno mazuri pia huna. Basi simama basi kumsukuma basi aweze na yeye kupata elimu. Lengo lake ni hili. Unaelewana eh? Mwingine ana lengo la kuolewa, mwambie haya, subiri hapa, tukakutafutie wanaume tuwashawishi waje wakuoe. Tunafahamiana? Hizi ni haki zao, na watoto wana radhi, mke ana radhi, mume ana radhi. Ukifanya masihara, ikija ikikukumba radhi ya mke, usije ukatafuta mchawi nani. Ukifanya mchezo ikakukumba radhi ya mume, usije ukatafuta mchawi nani, au radhi ya watoto. Na radhi ya watoto itakupata pale ambapo uwezo wa kuwasaidia unao na huwasaidii, umewatelekeza, itakukumba radhi. Tena yatokea kwa bahati mbaya, sasa ndo washakuwa wakubwa, yaliyopita yashapita, wanakuja wenyewe, baba tunataka kadha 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 kadha, na huwasaidii. Hapa shekhe wangu, jiandae, Allah hatakuacha hata siku moja. Ikiwa huna basi fanya juhudi japo ndogo, waone kwamba baba amejitahidi, ametupa 4,000, baba amejitahidi, ametupa 10,000. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atabariki, atakubarikia. Sione kwamba unapoteza, upotezi. Sawa eh? Kwa hiyo anasema kwamba hiyo ina ujira mkubwa zaidi minalladhi, kuliko ile dinari ambayo yunfiqu malahu, kuliko yule ambaye ametoa mali yake fi sabilillah, ndani ya njia Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa eh? Wayudhayi'u, na imefanywa hivi makusudi kushajiishwa huku, kuonyeshwa watu ili wasije wakapapia sana kutoa misikitini, kutoa watu wanataka kula elimu, kutoa sijui wapi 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 wapi, wakasahau watoto wao. Wayudhayi'u man yaulu, wakaja wakanyongesha kwa wale ambao watu wao wa karibu. Imeonyeshwa haya malipo makusudi. Tunafahamiana sijui eh? Tunaonyeshwa haya malipo kwa makusudi kwamba ili tuweze kujua mimi ninapotoa nyumbani kwangu sijapoteza, sadaka iko pale pale na ina ujira mkubwa zaidi. Tunafahamiana? Waqad bayyana rasulu adhimu thawabi nafaqa ala aliyali. Waqad bayyana, na amebainisha rasulu sallallahu alaihi wasallama, amebainisha mtume adhima thawab, malipo yaliyokuwa makubwa, annafaka ya kutoa ala aliyali, kwa familia yako. Wahatha, na akatilia mkazo na nguvu, ala alinfaki alaihim, kuwapa wao watoto wako, akatilia mkazo hapo. Ala tafdhiliya, ndio eh? Na ametilia mkazo ala tafdhilia, kwa kuonyesha ubora, walhaqiya, na ule uhaki unaopatikana kwa wao, kwamba wao wana haki haswa. Ndio maana akatilia mkazo. Wabayana maratib sadaka, na akabainisha zile maratibu sadaka, daraja za sadaka, lialla yudhayi'u nnasu, ili wasije wakanyongesha watu, man yauluhum, kwa watu wao wa karibu. Wakaona kumpa mtu wa mbali bora kuliko kumpa mtu wangu wa karibu, ili wasije wakanyongesha watu.
Watoe kwa watoto wao. Kwanza anza nyumbani. Wasema watu sadaka yaanza nyumbani. Ule msemo, unajua wale wazee bwana wakishashiba mabodo, wakishika michikichi yao wakichonga hivi, kuna maneno walikuwa wakirusharusha yale maneno yana akili kweli kweli, mengi yao. Sawa? Mbali mbali sikia pio, haraka haraka haina baraka, au sio? Subira yavuta heri. Maneno yao ukiyachunguza ndani yake utakwenda kuyakuta yana asili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyo. Sadaka inaanza nyumbani. Wayaljauna ila thawabi al-infaq fi sabilillah, na watu wakawa wanakimbilia ila thawabi al-infaq, kwenye thawabu za kutoa fi sabilillah, katika njia ya Allah fakati peke yake. Kimwambia msikitini 10,000 kila mtu anatoa, lakini nyumbani kwake kidogo kuna kasoro. Jana hapa tulizungumza gawa shekhe, mpe, toa msikitini kidogo, na nyumbani lazima ufanye nini? Ubakishe. Ukiamka asubuhi watoto wasije wakaanza kukushika shati. Na kama ikitokezea labda imebidi utoe huku yote, basi wale watoto unatakiwa utengeneze mazingira mazuri ukiamka asubuhi ya kuwafanyia. Wabembeleze bembeleze, subirini kidogo, naenda hapa, nikirudi hapa mtapata hichi, mpaka watasahau, itafika mchana watakula. Tunaelewana? Kama tunavyoona yule jamaa ambaye kamchukua mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka nyumbani kwake, anafika naye mama anamwambia umeleta mgeni? Ushatutia aibu. Haya, kwa nini? Humu hamna isipokuwa chakula cha watoto, na hao watoto hawashibi. Mie na wewe tulale, wale wao. Akaambia wabembeleze walale. Kwa hiyo unatakiwa sasa utumie lugha nzuri ya kufanya nini? Ya kuwabembeleza walale. Laleni, laleni, mkiamka mtakula, laleni. Kiamka mtoto akishalala ndo kashalala. Japo wengine wanaweza wakaamka saa 8 za usiku wakabialio kweli kweli. Akina Thakifu wao. Lakini wabembeleze walale. Na mama hawashindwi. Tunamuona mama yule ambaye kaenda kukutikana na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwenye kibanda chake, mama hana kitu, saa 3 za usiku anawabembeleza watoto wake walale, kateleka chungu jikoni kinapwaga, watoto wanaona mahindi yale, ngano ile, msilale mpaka mule, huko anawapepea pepea, kumbe vile kateleka mawe kwenye chungu, kaweka mawe, hana kitu, anawabembeleza watoto wake walale, anajua mpaka asubuhi wataamka, watapata chochote. Atakayekufa kwa njaa Allah ndo kashamhitaji. Omar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia mama, hapo wapika nini? Akasema sipiki chochote hapa, ninateleka mawe haya na wadanganya wanangu walale na mimi nilale. Machozi yakamtoka. Kamwambia sasa kesi hii wamshtakia nani? Kaambia nimshtakie nani? Sina kumshtakia mimi. Ndo watu maamiri huko. Wao wala kina wakishiba, sisi tukana njaa tunakufa na watoto. Na kumshtakia. Ali kwenda mbio nyingi sana. Yaani hakugeuka nyuma mpaka Baitul Mali. Rahisi hivyo eh? Hapa jamani tunafundishwa tarbia, malezi katika Uislamu. Watoto wana haki ya kucheza na wewe kama baba. Hii ni haki yao. Kama baba, watoto wana haki ya kucheza na wewe, waweze kukaa na wewe, kujadiliana na wewe. Ukibadilika ijulikane sasa hivi huyu mzee kabadilika. Hapa sasa tusipofanya marekebisho ataumia mtu. Wajue hivyo. Na ubadilike kweli. Hataki kuswali unabadilika kweli kweli. Hataki kwenda chuo unabadilika kweli kweli. Hataki kufanya hivi unabadilika kweli kweli. Na ukicharaza moja akojoe, atajua huyu jamaa kumbe hasomeki. Lakini sio tena wewe na wewe umekuwa laini tu, Hii hawatanyooka. Lakini pia sio tena umekuwa mkali tu, hapana. Inaweza ikasababisha malezi pia yakakushinda, wakakukimbia watoto. Sawa eh? Waman a'taka rakbatan, na yule mwenye kuacha mtumwa huru, kana kafaratan lahu minan nari. Hii ni kafara yake mtu kwenda motoni. Jamani, ushatoa mtumwa huru, basi umeshatoa kafara ya kwenda motoni, kwa maana kwamba umeharamishiwa kwenda motoni. Mtumwa tutampata wapi sisi? Wapo, wapo, hamuoni? Hamuoni watumwa? Watumwa wapo, hamtaki kutoa, labda hamwajui. Acheni huru. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema hayo maneno mara 10 ni sawasawa na kuwacha huru mtumwa. Sawa. Tena umeacha huru mtumwa kutoka kwenye familia ya Nabii Ismail, familia tukufu. Si hao watumwa? Unajua, sio kusema tu hivyo, uwe unajua na utaraji hicho kitu chenyewe. Kwani humu tuna watu wengi wanafanya amali lakini hawana malipo ya zile amali kwa sababu hawajui matunda ya zile amali. Anafanya tu, na mwingine pengine anajua lakini hataraji malipo yale yaliyotajwa, au pengine anayataraji yale malipo lakini hayaombi. Tunafahamiana? Hii ndio sharti ya kupata. Sawa eh? Uwe unajua unachokifanya na unajua malipo yake yaliyotajwa na unayataraji hayo malipo kisha unayaomba, ndio utapata malipo ya hiyo amali. Sawa eh? Hakadha thabata fil hadithi. Vile vile imethibiti katika hadithi, anasema wayambaghi aidan, inatakiwa vile vile an yuwassia al-abu minan nafaqatin, atanue baba katika utoaji, unachotoa kingi. Sawa? Una uwezo watoto wako wa kuwapa pilau, wape pilau. Una uwezo wa kuwapa biriani, wape biriani. Kile uwezo wako ulichokuwa nacho wafanyie, usiwafungie, usiwanyime, ile ni haki yao. Una uwezo wa kuwajengea nyumba kila mmoja yake, wajengee, usije ukajengea mmoja wengine ukawaacha. Lakini pia na wao hawana haki kwenye vitu vyako. Sawa? Una baskili yako, una gari yako, una nyumba yako, hawana haki mpaka ufe. Sio nimeuza nyumba yangu tena mnakuja kukaa mwanake baba umeuza nyumba hujatushauri. Ebo, nyi wajinga nini? Inawahusu nini nyumba yangu? Nikitaka kukushaurini nikiona yafaa nitawashauri. Sitaki msiniingilie kwenye vitu vyangu. Subirini moyo wakubwa mje mchume vyenu. Kazi yangu mimi nikukupeni kula na kukusomesheni. Utafutaji kila mmoja atajijua mwenyewe. Mimi nimekuwa sikukuta hata baskeli. Subiri na nyinyi wakubwa mje mtafute vyenu. Subiri nife nikifumba jicho. Haya tena huko. Ehe. Lakini sio sasa hivi ni haya timu ndashirikiana na mama, mwanawake baba tu. Wengine wanaroga baba zao. Wanaroga baba yao awaachie vitu vyote. Manake tunataka tumfunike baba. Nyie wajinga. Maana kaoa. Sasa tuna hivi nahusu nini? Tunafahamiana eh? Ehe, wapewe haki zao zile zile za msingi. Wasiingilie kwenye mambo ambayo hayawahusu. Tunafahamiana eh? Wengine wanawaua kwa sababu baba kaoa, basi mama anakaa na watoto wake wa huku, wanampiga baba yao, wanamuua, anakufilia mbali na washauliwa, kaoa tu sababu. Hivi vitu haviwahusu.
Na wewe baba ukiona sasa roho hiyo yachukuliwa, usianze kupanga urithi, haukuhusu wewe. Ukifa kufa tu, sawa eh? Usianze manake ile nyumba ile kule msije mkarithi, kufa. Wewe ushaamua kwenda mbinguni, safari baba, nenda. Yaliyobaki huku utatuachia sisi. Usianze kutupangia manake msije mkarithi ile kule. Ehe, manake wenzenu wa kike hawana pa kwenda. Ndio nini? Maana kuna sisi tunakuwa vile vitu vimo ndani ya roho mpaka tena unaona unakufuata ka uvichukue akhera. Vile havichukuliwi. Vile unaacha tu hapa hapa. Sasa kila mmoja anatakiwa achunge mipaka yake. Kwa hiyo anatakiwa baba, anatakiwa inkana musiran, ikiwa ni mwepesi katika kuwatanulia mambo yao, basi awatanulie. Sawa eh? Una uwezo wa kuwapa nguo za 10,000 10,000, wape. Una uwezo wa kuwapa nguo za 2,000 2,000, wape hizo. Ndio utaratibu. So una uwezo wa kuwapa nguo za 20,000 20,000, wawapa za elfu elfu. Hii sio haki yako. Wape kwa mujibu wa uwezo wako. Una uwezo wa kuwapa, wa kuwekea kipolo ndani ya nyumba kilo 50, waekee. Ikifika time wapike. Na samaki nzuri. Sio kila siku kauzu, dagaa, tonge kila siku. Na rafiki yangu mmoja kampiga mkee dagaa tonge mpaka kanja kiziwi. Hasikii uzuri. Hasikii bwana. Sikio ngine kamuuliza, wewe mbona usikii vizuri? Sema nitakasikia wapi shemeji yangu? Napigwa dagaa tonge kila siku. Hasikii bwana. Lile usikii vizuri lina hijabu lile. Acheni kuwaua wenzenu. Hatari je. Dagaa tonge bwana kila siku. Basi wewe angalia huyo mtu mwenyewe sasa. Ana maboti hivyo. Hii dunia hii sisi tuna matatizo. Ana maboti hivyo. Na yanakwenda pwani na yanavua. Basi atakibua. Dagaa tonge ndo uchumi manake. Damu gani? Mbali na supu. Mbona wao hawali? Wala kwa hamu tu. Ambana si kwa hamu tu walitaka vile vile. Bia maembe hapo na supu sawa. Lakini ukenda kuna menyu, kuna mbuzi hapa, kuna ngamia hapa, kuna ng'ombe hapa, kuna jodari hapa, kuna sehewa hapa, kuna nani hapa, na dagaa kiduchu waliona na piga nje watambia kuleni dagaa, nyembo na mli. La kukata vichwa lile. Kosa kachara dagaa manyama lile lifikalo hapa. Anampiga tu dagaa. Sheli la kiziwi lile, hivyo mkikaa mjue, lile linaharibu ubongo. Na wapelelezeni wanaopenda kula dagaa mafua hayakauki. Kwa sababu linaharibu lile ubongo ukila sana. Hasa ile la Unguja linzidi. Bora hata lile la Pemba afadhali kidogo. Kwa mpelelezi samaki nyinyi. Kwa hiyo jamani, mtu anatakiwa awape watu. Una uwezo wanakwenda shule wa kuwapa kila mtoto 500, wape 500. Sio unawapa 200, unawapa shilingi 100. Wa illa fala, ikiwa huna basi. Ndio maana yake. Hayo ni maneno ya kifikihi. Wa illa fala yukallifu nafsun, hailazimishi nafsi illa usaha, isipokuwa kwa uwezo wake. Na wao sasa wasilazimishe kwa kuwa wameona watoto wenzi wao wana mikoba ya nyuma ya 20,000 20,000, wakija nyumbani na wao baba na amesema mikoba ya nyuma. Mshikie adabu zenu. Mimi nikiwa nacho nitakupeni tu biangumi moja tu. Wa iyakuna bitibin nafs, ndio eh? Wa an yakuna bitibin nafs, na iwe kwa kupenda ile nafsi ya leo unayofanya iwe unafanya kwa kupenda nini?
Nafsi. Unakwenda unahangaika, unazunguka kutafutia watoto wako kwa kupenda. Unapenda ile jambo kufanya na unayafanya kwa ajili ya kutaraji malipo. So unafanya nionekane kidume, mtoto wangu mimi halali na njaa hata siku moja. Hapa utaonekana kidume, watu watakuona kidume, lakini kwa Allah utakuwa huna kitu. Unafanya bitibi nafsi, unafanya kwa kupenda ule moyo wako, lakini pia unataraji na malipo ya kile kitu chenyewe. Sio unafanya na huku umenuna. Halafu ukifika nyumbani hapa mitoto hayasikia atakakula tu. Ukifika tena nyie kazi yenu kula tu, unawasumbulia. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, usiwaudhi. Kile chakula hakitawanenepesha, hakitawasaidia kitu kama itakuwa wewe unawasumbulia. Tizame vile nataka kula tu. Taki kazi hata moja hapa, kazi yenu kula tu. Haya, ndeni mkabe mitonge huko. Hapa kile watoto kichakula kitakuwa hakifiki mahali, na wataona kwamba sisi hatuna haki kwa huyu baba. Sawa eh? Wengine tupo hivyo. Kesi zinakuja hapa. Kwa hiyo tufanye mabadiliko bwana. An Abi Mas'udi al-Badri radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, idha anfaqa rajulun ala ahlihi, atakapotoa mtu kwa watu wake nafakatan, chochote atakachokitoa, wa huwa yahtasibuha, akawa anataraji malipo kwa kile alichokitoa, kanat lahu sadaqatun, inakuwa sadaka hiyo ameitoa ni kwa ajili yake. Unatoka kutaraji malipo. Jamani, kutaraji malipo ni sharti ya kukubaliwa amali. Taraji malipo kwa amali ambayo inatakiwa kuifanya. Amali yote unayoifanya, taraji malipo yake kwa amali hiyo. Sio unafanya kwa kuondoa noma. Unafanya maana yake nitaonekana si mume. Unafanya maana yake nionekane kidume. Unatoka bega limeinama hivi, lakini hakuna ihsani yoyote kwenye moyo wako, hakuna ihtisab, hakuna tibi nafsi. Hata yule mkeo ukimwona unamkoba kushanuna. Haya, kuleni mzidi jeuri. Hii ndio unamkuta mwanamke anakula ana raha, lakini kunenepa hanenepi, kwa sababu kile chakula kinafuatishwa na maneno, kinafuatishwa masumbulizi. Hawezi kufanikiwa na hawezi kupata chochote katika hicho chakula yule mwanamke. Sawa eh? Nafikiri tungeacha hapa, tutakuja kumalizia kitabu chetu wiki inayokuja biidhnillah. Wiki inayokuja tutamaliza kitabu hiki jamani, biidhnillah. Tunategemea sana kukimaliza kitabu, na tumshukuru Allah kwamba kitabu chetu kitaisha. Sijui tunafanyaje,